Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Fiesta imekuwa tamasha kubwa zaidi la muziki Afrika Mashariki na Kati, ikitoa nafasi ya kukuza na kuonyesha vipaji pamoja na ajira kwa vijana. Unataja Fiesta, Ruge alikuwa ndio kinara kabisa wa Fiesta halali, yuko pale masaa 7 anachambua, anafanya production yeye. Kwa hiyo utataja vipi Fiesta bila kumtaja Ruge? Mheshimiwa Rais Magufuli, Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, nyinyi ni mashuhuda wazuri zaidi wa jinsi Ruge alivyotumia talanta yake kuleta wasanii pamoja, kutunga nyimbo na kuziongoza ili kufanya mziki utumike katika kuongoza uzalendo na kuhamasisha maendeleo ya nchi. Ni Ruge aliyetunga wimbo wa Hello Hello Tanzania ambao ukiwepo hapa Rais mstaafu Kikwete anaweza kutungia mashairi yote. Ni Ruge huyo huyo aliyeleta pamoja wakumbuka kuhusu project ya malaria ya Mbaliki. Yule ndiye Ruge kuruhusu wewe uje kwenye biashara ya kibuni, lakini mama na baba nafikiria ni wazee ambao wako exposed vizuri, wamekaa nje, ni profesa. Kwa hiyo akamwambia kama ni kitu unachokitaka pambana naye. Kwa hiyo aliporudi mara ya mwisho baada ya kuja na Santuri na Rege, akaniambia George, wale biashara hii ya habari burudani, tukashirikiana vyema kabisa kuanzisha Clouds FM kwa jasho, machozi na mahangaiko mazito, lakini leo kila mmoja anafahamu maisha yaliyoguswa na redio ya watu Clouds FM. Ruge tunayasherehekea maisha yake hapa. Ametumia miongo miwili iliyopita kuhakikisha tasnia ya mwaka 2012, na hilo hilo amefanya kwenye miradi mingine mingi akiwa na Clouds, lakini pia kupitia THT. Kwa Ishi na Mimi, Ishi na Mimi ambao tunafahamu wewe unaupenda mno, na ule O Tanzania ambapo Agosti 8, 2017 kule Chongweni Tanga ulinyanyuka kwenye kiti na kucheza na vijana wako. Ni kazi ya Ruge Mutahaba alilala hapo mbele kwenye jeneza la Kiwa. Ndugu zangu, wasanii wa nchi na muziki ulikuwa unaitwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.